Fanya mambo na wewe.
Unaweza kufanya chochote wewe.
Unataka kumua mwanangu?
Wewe vipi? Yaani unachukuliaje?
Babu, hebu shika njia.
Unachukulia sio jinga? Wewe unachukulia sio jinga?
Shika njia. Shika njia. Shika njia.
Usikuja mimi kuja mwenyewe hapa sio wewe.
Hapo shika njia bwana. Hapa papo wewe mshamba.
Wewe vipi? Wewe mjinga tena mzee na mwana yule.
Pumbavu wewe. Wewe mtoto mdogo kama wewe.
Utaumia. Utaumia nakwambia. Sio mjinga wako kwamba mimi namuogopa.
Pumbavu.
Ole. Mbabu wewe.
Unataka kuniumiza mwanangu mimi? Hebu tembea.
Wewe mbeba beba tu mjinga.
Tembea.
Sasa ah, vipi mbona uko hivyo mjomba?
Safi, karibu. Yaani mjomba, ulikoniagiza kwenda yalionikuta kiukweli sio mazuri.
Eh.
Hali sio mzuri.
Kivipi mjomba?
Baada ya kufika kule, naongea na mzee Atishiwe, mara anatokea kijana wake Dimo, ametokea kijana wake Mpenyoni na kunishika tu, toka toka toka.
Ndio. Eh.
Kijana vipi?
Mjomba, Dimo.
Varangati lilotokea hapo, tumegelau sana, tumegelau sana, tukagalau sana, tukagalau sana mjomba, yaani mjomba, kiukweli hali sio nzuri.
Mjomba. Unamaanisha nini mjomba?
Yaani ninamaanisha kwamba inawezekana huyu Salama huyu kati ya Dimo kaka wa yule binti au baba mtu, kuna mmoja wao kuna kitu kinaendelea. Huyu Salama kuna jambo tu, kama sio kuishi na baba mtu basi kaka mtu, basi kuna jambo kwamba kuna biashara tunayoifanya ndani ya mtoto yule.
Mjomba, naweza kukuamini. Kwa sababu sasa hali sio kila rahisi, angalia ulivyonyanyasika mjomba. Sisi tumenyanyasika sisi wenyewe.
Angalia, nimegela uso, nimegela uso, mwisho wa siku na mimi nikakamata roba chali ah, mara mama mtu baba mtu anakuja kuniinua mimi.
Mjomba sikiliza.
Kiukweli mjomba, hakuna biashara, yaani kiukweli ndoa hakuna.
Mjomba sikiliza.
Wewe unaweza ukaenda tu,
Sawa mjomba, lakini sitakubali.
wewe nenda.
Sitakubali kwa hili mjomba.
Tena mpuuzi sana yule mzee. Asante mjomba, mimi ngoja nikafanye shughuli zangu zingine.
Ah, mjomba. Hivi salamu unajionaje? Hivi unanichukuliaje mimi?
Kama mtu au?
Kama mtu ni kila selesi nimekuja kwenu umenidhalilisha ni wewe na kaka yako na familia yako umenidhalilisha mimi kweli mimi na mama yangu kweli wewe?
Kwani nilikwambiaje? Sihitaji kuishi na wewe.
Kwani kama nani? Unajionaje?
Nilishakwambia sikuhitaji. Sasa shobo dhani kuja kwetu. Wewe hauna haja kwamba kuishi na mimi. Mimi ndo kwamba blind, ah? Ninawezaje kutoka mtu kama wewe?
Kwa brand gani ulikuwa nayo?
Ah?
Unasemaje? Huna haja kusema kwani mimi nilikuwa nakutaka wewe?
Una haja kuishi na mimi? Na mimi ndo nakutaka, sikuhitaji.
Wewe. Mimi nilikuwa nakutaka wewe?
Sikuhitaji, nishakwambia.
Sasa kama unitaka kwa nini unidhalilishe familia yangu?
Ndio nishakwambia sikuhitaji na endelea kukudhalilisha.
Kwa nini unidhalilishe familia yangu? Hivi wewe unajionaje? Kwa uzuri gani? Kwa uzuri gani ulikuwa na wewe?
Wewe niliokuwa nao.
Wewe. Unajua mimi nani? Unajua mimi nani? Wewe. Sikiliza. Pindi kitu alichokifanya kaka yako na baba. Hivi wewe kama nani?
Na wewe kama nani? Nishakwambia sikuhitaji. Unataka kufanya nini sasa?
Usema mtu kwa nini mimi nakuhitaji?
Sasa mbona unakuja nyumbani?
Mimi nakuhitaji.
Unakuja kufanya nini?
Kwani kuja kwenu ndio tatizo mimi ndio kusema. Kwani hapo. Naongea na wewe. Hautaki nini? Wewe unajionaje? Wewe.